Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali? Na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, nikukaribishe kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis, lakini pia siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kupitia kipindi chetu cha Tiba na Siha huwa unafahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya mwanadamu, lakini pia yapo mengi ambayo pia huenda umekwenda hospitali lakini ukaambiwa huna matatizo, lakini pia kupitia kipindi hiki unapata fursa ya kuweza kupewa na kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo huenda hospitali hayawezi kuonekana, na ndio ambayo tunayazungumzia leo. Tunazungumzia dalili za uwepo kwa jini katika mwili wa binadamu, na hii ni sehemu ya pili ya mada hii. Kipindi kilichopita tumeweza kutoa dalili nyingi sana, nikiwa naye hapa Sheikh Wazir, na leo pia tunaendelea kutaja baadhi ya dalili nyingine ambazo wewe ukijiona una tabia hiyo au una dalili hizo, basi wewe moja kwa moja jua kuwa umesibiwa na jini. Na ukishajua una dalili hiyo na tayari umeshaambiwa mwenye dalili hiyo basi atakuwa amesibiwa na jini, nini kifanyike? Usipate shida, endelea kuwa nasi na endelea kufuatilia vipindi vya Tiba na Siha. Utaambiwa kwa dalili ulionayo una jini gani, na huyo jini ukifanya vipi kwa uwezo wa Allah, basi huyo jini ataondoka na hatakusumbua tena kwenye maisha yako. Sheikh Wazir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Mzima wa afya? Kwa kweli umetupatia kipimo ambacho kila mtu ameweza sasa kujipima.
Naam,
Kuna wengine wakamwambia mimi dalili hii ya kwanza na ya pili na ya tatu mimi ninazo.
ndio, naam, tayeb.
Lakini katika komenti nyingi basi kuna dalili ya kusahau.
Ndio, naam, tayeb, tayeb.
Ile ya kusahau
Na hii ndio iko nyingi sana, maana watu mambo yamewazunguka kweli kweli, kwa wanasahau kweli kweli.
ndio ni kweli. Lakini mimi nimefurahishwa na dalili ambayo umeizungumzia ile ya kujiona unapenda maulidi sana na mambo ya ibada.
Naam,
Sasa labda nifanye tu haraka, na mimi nimesha kumsikia mtu anasema mimi na jini mzuri sana. Nikashtuka, una jini mzuri kwa nini? Akaambia mimi ikifika time ya sala tu ananiongoza, yani hata kama niko kwenye daladala nitashuka nikasali, nikishasali naona kila kitu kinaenda sawa.
aniongoza. Naam, tayeb.
Karibu sana mwalimu.
Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Ma yarahu almarid, kwa yale ambayo anayaona mgonjwa kama miongoni mwa ad-dalil, dalili ambazo kwamba yeye ana shetani.
Naam.
Sawa. Haya tutajaribu kueleza kidogo kidogo na kutafuta japo ufafanuzi japo kidogo. Anasema ma yarahu almarid, yako mengine ambayo anaweza akayaona mgonjwa. Ya kwanza, ayashura bidiwar fi ra'sihi, kuhisi kizunguzungu katika kichwa chake. Yani ukiwa unahisi kizunguzungu Yani hakikuishi, basi wewe una dalili ya shetani. Lakini hapa kidogo tufahamiane kidogo kwamba hichi kizunguzungu, mara nyingi kizunguzungu kinasababishwa na mambo makuu mawili, ima upungufu wa damu au damu imekuwa ni nyingi.
Naam.
Sasa na yako mengine yanatazamiwa, lakini haya ndo makubwa zaidi. Sasa ikiwa umefanya vipimo vya damu, umetazama damu iko sawa sawa, basi tatizo lako litakuwa halihusiani na hichi tunachozungumza.
Naam.
Lakini kama damu imeenda, damu iko sawa, iko yani haijazidi wala haijapungua, lakini bado kizunguzungu kinakutesa, basi hakikisha wewe una shetani. Sawa.
Mm.
Sasa nitajaribu kutoa dawa kidogo ili uweze kutibika, maana kuna watu ndio inakuwa ndio tatizo lao hicho kizunguzungu na hicho kichwa. Kuna dawa mara nyingi tunakuwa tunazitumia za kunusa, yani kwa ajili ya kunusa, yani unatengeneza halafu unanusa. Na hizi dawa kama utakuwa na shetani njaa njaa, shetani njaa njaa, basi atakimbia. Kama atakuwa shetani ule ngongi ngongi, atakuja kichwani. Hizi dawa tunachukua habasoda, habat sauda na zamda.
Mm.
Zamda ile ya chenga, Waarabu wanaita zamda, au kwenye vitabu vya kiganga inaitwa zamuda.
Mm.
Zamda, sawa eh? Lakini na arki zamda na halmiti na haltiti na mdaula. Hizi zinasagwa pamoja katika msago ambazo hazisagiki sana, halafu unachanganya. Lazima dawa hii uhifadhi katika chupa ya kigae, kwa sababu arkizamda na halmiti ni madini ambayo yatakuwa yanayayuka.
Mm.
Sasa ili yasiyeyuke, lazima uchukue chupa ya kigae yenye ufuniko mzuri. Sasa mwenyewe dawa hii utakuwa unafanya maarifa ya kuichukua, unaichota kwenye kijiko kimoja, alafu unatenda na kitambaa, unafunga kile kitambaa, baadaye kile kitambaa unatanda nacho, unakuwa unanusa hivi. Watasema unapiga ugoro, ndio unanusa hiyo dawa. Lakini ni dawa mujarab sana kwa matatizo ya shetani, matatizo ya kichwa, matatizo ya kizunguzungu, nzuri sana. Ni habasoda, zamda, arkizamda, halmiti na haltiti na mdaula.
Mm.
Unachanganya pamoja zote hizo, unazisaga. Katika kusaga kwake usisage mpaka zikawa unga laini, yani just ile kama kinu kimoja, cha pili, cha tatu, alafu basi tena unatia.
Mm.
Sasa kila zinapokaa ndio zinatoa ile nguvu, kuliko ukizisaga zote moja kwa moja nguvu yake inakuwa inapotea.
Mm.
Hii itasaidia kama kuna mgonjwa umesikia kazimia toka asubuhi hajaja mpaka sasa hivi juu, we cheka, chukua dawa yako ile, nenda kamnusisha, atakuja bismillah.
Mm. Tayib.
Lakini usisahau bismillah na bismillah ya kunusisha. Maana kuna wengine wanasema mimi na dawa yangu inanusisha kisha aje juu.
Mm. Na matukio yapo, mishe kulishuhudia moja zamani. Mtoto bwana alilala karibu siku nzima hajaamka.
Sasa yule shetani
Familia wakaanza kukusanyana sasa. Tulitumia njia kama hiyo, basi baada ya kuweka tukaona akaja juu.
akaja juu. Na wanasema dawa ambayo yenye nguvu zaidi katika kumleta juu yule ni ile haltiti.
Tayib.
Haltiti. Lakini hapa tunakuwa tushachanganya na nyingine na vitu vingine, basi ukimnusisha tu pale basi atakuja.
Mm. Hata sisi tulitumia hiyo.
Na hii pia hata kwa mtu mwenye kamasi, kichwa cha kamasi au mwana kamasi kali, akiwa ananusa hii dawa, nayo kamasi pia itakuwa inaondoka biiznillah.
Mm.
Hiyo ni adiwar fi rasihi, yani kuhisi kizunguzungu katika kichwa.
Mm.
Lakini asukhunatu fi badanihi au buruda, yani kuhisi mwili wake mtu sukhuna, una joto sana,
Mm.
sawa eh? Au buruda, au una baridi sana. Vitu viwili. Nasema bwana, mimi mwili wangu una joto kweli kweli, mpala babua, shafahamu eh? Na mwingine anasema mimi baridi si mchezo, siwezi kweli kweli.
Naam.
Kuna mtu hawezi kukoga maji ya baridi hata siku ya joto kali.
Naam.
Hapa pana mambo mawili.
Kwanza kuna utaalamu, halafu ndo kuna shetani. Sawa? Utaalamu, baridi itakuwa kuna sehemu inazalishwa, ni lazima twende tukapashughulikie hapo sehemu ambapo inapozalishwa baridi. Na kwenye joto halikadhalika pia kutakuwa kuna sehemu inazalishwa joto, ni lazima tuondoshe joto katika hiyo sehemu. Hapa ndo mwili utakaa sawa sawa. Kwa mfano, kwa yule ambaye atakuwa anasumbuliwa na joto sana muda mrefu sana, huyu tunamshauri achukue dawa inaitwa mawardi, mawaridi.
Maua.
Kiswahili maua ya waridi, sawa?
Naam.
Au duhunil wardi, au mafuta ya wardi. Wayakhtalitu bil khalla, halafu atayachanganya na siki, halafu atajipaka mwili mzima. Hapa baridi, hapa joto litashuka, likiwa la kihospitali, likiwa la mijaku. Mijaku ndo mashetani, atapaka ile, basi itashuka.
Naam.
Sawa. Ama kwa njia nyingine kutaka kushusha ile sukhuna joto ni kutumia ni bungo lile la Pemba, ukalisaga na matango, ukatengeneza juisi iliyochanganyika baina ya bungo na tango, kisha akinywa mgonjwa joto litashuka. Sawa. Au kwa ajili ya kushusha hilo joto ni kutafuta kitu kinaitwa ukwaju, Waarabu wanaita tamrul hindi.
Naam.
Atatengeneza juisi ya ukwaju muthallaja, lazima iwe baridi, alafu atakunywa, joto litashuka. Hii ni utaalamu, lakini shetani utakuwa umempiga kwenye huo utaalamu, kwa sababu kiungo gani ambacho atokamata ni kiungo fulani, wataalamu tunaelewa. Ina maana atakapokunywa hicho kitakwenda automatic katika hiyo sehemu ambayo yeye kakaa.
Wewe kisiriba mtatu lakini nataka utoke humu. Toka. Mtoto mkubwa. Ng'ombe wewe, kenge, usiokuwa na adabu. Nishakuacha, nishakuacha.
Kuna nini?
We acha tu, maisha yanafanya mwanangu azurure kwa kukosa uwezo wa kumsomesha.
Ondoa shaka, mimi nitakusaidia kumsomesha.
Jamii ina wajibu wa kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu ili waweze kutimiza malengo yao.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar.
Wa amma alburuda, ama upande wa baridi, basi baridi ikiwa kubwa katika mwili au baridi kali kweli kweli, basi kukatika kwake, basi tunatakiwa lazima upate asharabu lasalia, yani vinywaji vitamu. Inaitwa sharabu asalia, vinywaji vitamu, ambavyo vinywaji hivi ina maana wazi hii nyepesi. Ukimuona mtu ana baridi, maana yake damu haitembei vizuri. Imana inna shaitana yajri adama majra dami, kwa sababu shetani anapita katika mishipa ya damu. Usipate shida, chukua vini vya mayai, sawa. Asubuhi vini vya mayai vitapikwa na samli ya ng'ombe na sukari, atapewa mgonjwa ale. Yani vini vya mayai, sukari na samli atakula mgonjwa. Hivi vitaongeza nguvu za kiume, vitu vingi sana, hususan na ile joto litarejea. Lakini sharabu la aslia atakunywa kinywaji vitamu. Vinywaji vitamu ni asali, maziwa na samli ya ng'ombe. Una utaalamu wake katika kutengeneza, kisha atakuwa anapiga hivi, basi akiwa anapiga hivyo anapiga nasi joto linarudia la kimaumbile. Hiyo asukhuna walburuda. Lakini tamilu fil badani au juz'i minhu, tamilu albadan, yani mwili unakuwa mzito, Upande mmoja, sawa, au mwili mzima.
Mm.
Yule ambaye atakuwa anahisi uzito upande wa kulia, basi mambo yake yote yanasababishwa na ini, na huyo jini alionaye atakuwa ni mjini, ni Myahudi, tutakuja kuona. Na yule ambaye uzito wake unakwenda upande wa kushoto, basi tayari kitu pekee kinachosumbuka katika maisha, katika mwili wake ni tuhalu, ni wengu. Na jini huyu aliyekuwa katika upande wa kushoto na kutamaka na upande wa kushoto, huyu ni jini mnaswara. Utakuja kuona namna gani ya kuweza kupambana na njia kama hii.
Mm.
Lakini kutaka kuondosha uzito huu ni kuchukua maji yaliyosomewa ukanywa na ukakoga, basi Allah ataleta wepesi katika hili.
Inshallah.
Lakini sidau shadid, maumivu makali sana ya kichwa, wa alam fil jismi, na maumivu ya mwili, au juz'in minhu, au sehemu katika hiyo. Maumivu ya kichwa kuna matibabu pia ya kama ile dawa tuliyosema nyuma, unaweza ukatumia, au unaweza kufanya hijama ya kichwa, akaja shehe akakupiga viwembe vya kichwa, mambo yakienda vizuri.
Mm. Mm.
Unafanya hijama katika hichi kichwa. Lakini ittirab fi qalbihi au dhiki fi sadrihi, ittirab yani kupitwa ama kwenda mbio mapigo ya moyo. Mtu anasema mapigo ya moyo yake yanaenda mbio, lakini pia dhiki fi sadrihi, na kuhisi dhiki katika kifua ni moja dalili ya shetani.
Mm.
Yani ukisema mapigo ya moyo, sasa mapigo ya moyo yanaenda mbio, unakwenda kupima hospitali, pressure iko sawa, haijashuka wala haijapanda.
Mm.
Wewe sasa una shetani, unahitaji moyo wako, chakula cha moyo kinahitajika ili mapigo yaende sawa sawa, tulie, ufanywe dua ama ufanywe ruqya.
Mm. Atulia. Sasa.
Au dhiki fi sadri, au kifua kinakuwa na dhiki kubwa. Hapa kuna dawa naweza nikaitoa kwa lengo kwamba mtu akiwa kifua kinamuuma au kifua kiko sawa, tuna dawa mbili.
Naam.
Dawa ya kwanza kitunguu saumu na asali na samli ya ng'ombe itapikwa, atakula mgonjwa. Dawa nyingine ni asali, habasoda, tangawizi na arkisusi na halmiti na siki kisio. Hii ni dawa ya Sheikh Rashidi, mujarab sana.
Naam.
Nilijaribu kutengeza siku moja, alafu nikajaribu kuweka namba za simu. Nilikuwa nikipigwa simu sana hii dawa, kwa sababu hii dawa wako watu wanauza dawa za kifua, lakini sio kama hii ambayo ninaizungumza hapa.
Naam. Naam. Mm.
Maana ni heba soda inasagwa ya unga, unachanganya na tangawizi na arkisusi. Arkisusi hiyo inaitwa, lakini unatia na halmiti na siki lazima utie.
Mm.
Sasa dawa ile ukila asubuhi vijiko viwili, jioni vijiko viwili, na kama itakuwa kuna shetani pia utapona kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Hii dawa ni nzuri sana, mtu kama atafanya itakuwa itamsaidia katika watoto wake na mwenyewe. Lakini yadhhabu almaridhu fi ghuyubati wa yahdhiru aljinni wa ya'rifu bialamati hudhurihi allati sanadhkuru. Jingine hii itamsaidia mtabibu. Mtabibu anasema yadhharu almaridhu fi ghuyubati, anadhihirishwa mgonjwa fi ghuyuba, kwamba anakuwa hayupo pale. Ukimwona mgonjwa umekwenda umemsomea, halafu hayuko te, huyo ana shetani, usipate shida sana. Wayahdhiru aljinni, au anaweza akahudhuria jini. Wayarifu bialamati hudhurihi, unaweza ukafahamu alama za kuhudhuria kwake. Ni zipi alama za kuhudhuria kwa jini?
Naam.
Kwanza, itirafu arrijlaini, yani kufanya fanya miguu hivi, yani miguu kukunja kunja kama hivyo, tayari jini anataka kuja, sawa eh? Au sharasi, au mtu kuhisi anawashwa, kama anawashwa tena mara kawashwa hapa, jamaa tayari anakuja.
Mm.
Manake atakapokuja tena taamal maahu, utazungumza naye kama anazungumza, lakini majini wa zama zetu hawazungumzi, kwa sababu sio majini wa kuokota, ni majini zaidi wa kutumwa kwa watu, wanakuwa hawazungumzi, na hilo pia tutakuja kuliona.
Mm. Mm.
Lakini kwa kumalizia, wakad yara almarid, anaweza akaona mgonjwa Almualij, yule daktari anayemtibu, bisurati mufzia, ana sura mbaya kutisha. Tayari huyu ana shetani.
Mm.
Kaanna yarahu rajulan sharasa au yarahu qidra, anaweza akamwona kama ni mtu anatisha au yule mtu kama kima. Ushaona? Sasa hii pia unakuwa mgonjwa ana shetani, anamuona yule daktari wake kama kima, anamtisha, vitu kama hivyo.
Naam. Mm.
Na au yarahu asadan au ghairihi, au kumuona kama simba au mnyama mwingine ambaye anatisha.
Mm. Mwingine.
Basi kuona hivi, basi tayari mgonjwa anakuwa na shetani. Sasa ni shetani gani ambaye anaweza kuona vitu kama hivyo na kuweza kumwogopa mtabibu? Shetani ambaye anaogopa mtabibu ni shetani anaitwa tayara, lakini huyu ndo shetani mgumu ambaye tutakuja kumpita katika maelezo yetu.
Sure.
Ni shetani mgumu sana, lakini ukifata procedure ambazo tutakuja kuzisema, basi ndo shetani rahisi.
Mm.
Yaani hapo ujue utofautishe manake.
Naam.
Shetani mgumu, lakini ukipata procedure ndio shetani rahisi.
Mm.
Kwa kumalizia, kikawaida mimi katika matukio ninayopata, naweza nikapata matukio kama mfano wiki au mwezi, matukio ya wagonjwa wenye kufanana. Hii inanitokezea sana katika kazi zangu.
Mm.
Basi wanaweza wakaja wagonjwa wawili mpaka watatu, wote wakawa na tatizo lile lile ambalo mgonjwa wa kwanza alikuja kupresent.
Mm. Naam.
Sasa huyu jini tutakuja kumwelezea kwa sababu anatesa sana watu, sana zaidi ya sana, na watibabu wengi sana wanafika kutibu mpaka wakashindwa kumtibu mgonjwa mwenye shetani huyu. Lakini biidhnillah tukija tukiona procedure yake, tabia zake, akhlaki zake, janja janja zake, basi utajua kumbe huyu jini mboga tu, maneno ya vijana, mrepesi tu.
Naam. Mm. Ya salam.
Hapo tutakuja kuona biidhnillah taala.
Naam. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, matumaini yangu kwa kweli umeweza kufaidika na sehemu hii, na naamini sasa utakuwa nasi katika safu hii ili uweze kupata mengi mengi mengi. Na hivi ni vitu muhimu kwa sababu Sheikh amekuja na zawadi kubwa mno, na hii ni fursa pia kwako mtazamaji sasa unaweza kuwasiliana na Sheikh Wazir kwa mambo mbalimbali haya kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Namba yake unaiona hapo kwenye screen, lakini pia utapata njia sahihi ya kuweza kutatua matatizo yako. Najua watu wengi mambo haya yanawapeleka katika shirki, na sisi Al Fatah TV Online tumeweka vipindi hivi kama sehemu ya sadakatul jaria yetu. Kuna maisha haya lakini kuna maisha ya kesho, ili kusaidia jamii kuondokana na ushirikina, tupate miongozo sahihi hapa, ujue namna gani unaweza kujitibu. Tafadhali wasiliana na shekhe kwa namba hiyo ambayo unaiona ili uweze kupata mwongozo uliokuwa bora na tuweze kujinasua na jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukifahamu ukubwa wake na makasiriko ya Mwenyezi Mungu kwa mtu yeyote ambaye anayemshirikisha. Sheikh, kuna chochote cha kumalizia?
Ninachowaambia kwamba watu wafuatilie, kwa sababu sasa tutakuja kuona anwaul janni wa adiyanatihim, tutakuja kuona aina za majini wa adiyanatihim, na dini zao. Sasa hapo ndo utajua jini mimi nasumbuliwa na jini gani, na jini yangu mie ni dini yake ipi, na kwa kutumia dini hiyo nitamuondosha vipi kwa kutumia hiyo dini yake na kwa hiyo aina yake.
Asante. Naam.
Basi utakuja kupata stafada kubwa sana.
Naam, basi mtazamaji usikose mambo hayo muhimu, tukuombe tu endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Tuko naye Sheikh Wazir na mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuwa nasi kwenye tiba na siha ya wiki ijayo, panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.